Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tunaendelea kukujuza yale ambayo yanatokea ulimwenguni, lakini tukitazama yale yanayoendelea nchini Urusi baada ya kurushwa kwa makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow. Urusi sasa inajiandaa kufanya shambulizi kubwa, na hii ni kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo ambazo zimesema Urusi inajiandaa kujibu mashambulizi ya ATACMS ya Ukraine katika eneo la Kursk. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetangaza siku ya leo Jumanne ya Oktoba 26. Wiki iliyopita Rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha Kiev kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani dhidi ya shabaha ndani kabisa ya mipaka ya Urusi inayotambulika kimataifa. Katika taarifa rasmi kwenye Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwamba katika siku tatu zilizopita vikosi vya Ukraine vilifanya makombora ya masafa marefu katika mkoa wa Kursk kwa kutumia silaha za magharibi. Mnamo Novemba 23, Kiev iliripotiwa kurusha makombora matano ya ATACMS karibu na kijiji cha Lotarivka, takribani kilomita 37 kaskazini magharibi mwa mji wa Kursk, na ikilenga eneo la kitengo cha kombora cha S-400 ambapo kombora hilo lilisababisha hasara tatu kati ya wafanyakazi na kusababisha uharibifu wa rada, wizara ilieleza. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba kutokana na tukio hilo ambalo limefanywa makusudi na kuonyesha kwamba nchi za magharibi zimedhamiria kupigana na Urusi, Urusi imesema kwamba itarusha kombora zito kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe kwamba Urusi ilirusha kombora la Oreshnik, kombora ambalo lina uwezo wa kubeba nyuklia na kombora ambalo limewatisha sana watu wa magharibi na kuona kwamba pengine Urusi wakati huu inataka kufanya mauaji makubwa. Kwa kuongezea, mnamo Novemba 25, Kiev ilizindua ATACMS zingine 8 kwenye uwanja wa ndege wa Kursk Vostochny ulio karibu na kijiji cha Khalino, na makombora 7 kati ya hayo yalidunguliwa kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa makombora wa S-400 na mfumo wa kombora la ulinzi wa anga la Pantsir na bunduki. Hata hivyo, moja kati ya kombora liliweza kufikia lengo lake kama matokeo, ambapo wanajeshi wawili walijeruhiwa na vifaa kadhaa viliharibiwa kidogo, kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wizara hiyo ilibainisha kuwa wakati wa ukaguzi wa maeneo yaliyolengwa imethibitishwa kwa uhakika kwamba vikosi vya Kiev vilifanya mashambulizi kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani, lakini pia na mengine ya Storm Shadow yaliyotolewa na Uingereza. Wizara pia ilichapisha picha kadhaa za kile kinachodaiwa kuwa mabaki ya roketi zilizotengenezwa na Marekani. Taarifa inasema kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi inafuatilia hali hiyo na hatua za kukabiliana nazo zinatayarishwa, ripoti hiyo ilihitimisha. Kuhusu kuongezeka kwa mashambulizi yanayoungwa mkono na Marekani dhidi ya Urusi, ni kwamba Urusi wakati huu imeamua sasa kufanya maajabu na kurusha makombora mazito wakati huu. Hapo awali, katika kujibu, Joe Biden aliidhinisha Kiev kutumia mifumo ya ATACMS, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kutumwa kwa kombora jipya la Urusi la hypersonic Oreshnik. Silaha hiyo mpya ambayo ina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia ilitumiwa dhidi ya kituo cha viwanda cha kijeshi cha Ukraine katika mji wa Dnipro. Putin aliita kombora hilo kama jaribio la kupambana la silaha ya hali ya juu na akaonya kwamba majaribio kama hayo yataendelea kulingana na mazingira na kwamba Urusi itajibu kimaamuzi na kwa namna ya vyovyote vile. Kwa zaidi kupanda kwa vitendo vya fujo na Kiev na wafadhili wake wa kigeni. Sasa Urusi inasema kwamba haitoweza kuvumilia mambo kama hayo ambayo yanafanywa kwa makusudi katika kuharibu miundombinu yake, na sasa Urusi inasema kwamba wakati wowote itarusha kombora zito, licha ya kwamba wakati huu inaendelea na utetezi wa maeneo yake ambayo tayari imeshayateka ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ya taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, na hii ni kulingana na vyombo vya habari vya nchi ya Urusi ambavyo ni pamoja na RT, lakini pia pamoja na TASS, miongoni mwa vyombo vya habari vya kiserikali ambavyo vimetoa taarifa hizo kuthibitisha kwamba Wizara ya Ulinzi imeeleza wazi namna ambavyo wanataka kulipiza kisasi kutokana na kile wanachokiita fujo za Ukraine wakifadhiliwa na nchi za kimagharibi. Lakini taarifa zaidi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa pia mashambulizi katika mataifa Nje ya Ukraine yakafanyika kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na uingiaji wa silaha zaidi, kwani kumbukwe Uingereza imeingiza makombora mengi zaidi na inadaiwa dazeni ya makombora ya Storm Shadow yameingizwa nchini Ukraine kabla ya kuruhusiwa kwa Ukraine kuyarusha ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.